Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kijana alivyokuwa yatembea barabarani bila kujijua akaanguka katika shimo, shimo ambalo kwamba lilikuwa na giza, shimo ambalo kwamba lilikuwa ni finyo, shimo ambalo kwamba lilikuwa likimfinya. Wenzake wakamrushia kamba kwa ajili ya kumtoa. Ajabu, huyu kijana alivyoipokea ile kamba, akachukua ile kamba akaiteka katika shingo. Kwa hivyo wenzake walivyomvuta, bila shaka atatoka akiwa ni maiti. Utaona kama huyu kijana ni mpumbavu sana. Utaweza kushangaa kwani huyu kijana ilikuwa na akili gani? Lakini huu ndio mfano wa mimi na wewe, au ni mfano wa wengi wetu katika maisha. Kivipi? Leo mtu akipatikana na shida, akipatikana na mtihani, akipatikana na dhiki, baada ya kukimbilia katika mambo ambayo kwamba ni ya sawa sawa, utamkuta mtu kama yule yuaenda katika maklabu, yuaenda kulewa. Ukimuuliza kwa nini walewa, kwa nini watumia uraibu, asema ni stress, dhiki, shida zimenipata, naona huku nitafanya nini? Nitapunguza. Kumbe ndio mfano huyu kijana ambaye kwamba yujitia kitanzi yeye mwenyewe. Kwa hivyo kuwa makini utakapopatikana na mtihani, rudi kwa Mola wako, wala usiende katika maasi, huko ni kujitia kitanzi wewe mwenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.